Inafahamika.
Ni kweli.
Na mtazamaji wa TBC1, karibu katika udondozi wa magazeti awamu ya kwanza katika Jambo Tanzania. Na moja kwa moja naanza nalo gazeti la Habari Leo, wenyewe wanajiita gwiji la habari Tanzania, na katika ukurasa wa mbele limepambwa na habari inayosema Tanzania na Ethiopia kushikamana kiuchumi, vipaumbele ni viwanda, nishati, bandari pamoja na ATCL. Na hapa kuna habari picha ikimwonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akiwa pamoja na mgeni wake Waziri Mkuu wa Ethiopia Haile Mariam Desalegn baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam hapo jana. JPM spika wamlilia mbunge Eli Macha, ukurasa wa 3. Habari hii ikipatikana ni kuhusiana na kifo cha mbunge mwenye ulemavu yule wa Chadema Eli Macha ambaye amefariki dunia hapo jana. Profesa Kabudi aanza na katiba mpya, ukurasa wa 3. Pia habari hii ikipatikana katika gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Uhuru lenyewe ukurasa wake wa mbele linaandika neema zaidi yaishukia Tanzania, ya saini mikataba mitatu ya ushirikiano. Hii pia ni habari ikiangazia ziara ya waziri mkuu wa Ethiopia Haile Mariam Desalegn hapa nchini. UVCCM yasema ole wenu watoa rushwa, ukurasa wa 4. Habari hii ikiandikwa kwa undani zaidi. Lakini pia kuna habari inayosema treni kwenda DRC Burundi yazinduliwa, ukurasa wa 4. Pia habari hii ikiandikwa kwa undani zaidi kwenye gazeti hili la Uhuru. Gazeti la Mwananchi lenyewe ukurasa wa mbele linaandika mambo 13 ya kihistoria Tanzania na Ethiopia. Lakini pia kuna habari inayosema baada ya Nape sasa mawaziri njia panda, mahakama kuu ilivyosaidia kesi za wapinzani, ukurasa wa 3. Habari zote zikipatikana katika gazeti hili la Mwananchi. Ogopa Waafrika wanaopewa urais wakiwa bado wadogo, habari pia ikiandikwa katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele. Mbunge wa Chadema asema ni heshima kukaa gerezani. Marasi madc wanahitaji semina elekezi, ni kauli ya kwake Njolai ikiandikwa katika gazeti la Mwananchi. Gazeti la Nipashe lenye ukurasa wa mbele linaandika serikali yalainika hoja katiba mpya, waziri asema sheria zimeanza kupitiwa kufanikisha mchakato, ukurasa wa pili kwa undani zaidi wa habari hii. Magufuli aipa mtihani mwingine TANESCO, ukurasa wa 3 ikiandikwa kwa undani habari hiyo. Lakini pia kuna habari inayosema pigo zito madaktari walioomba ajira nchini Kenya, mahakama yapiga stop waziri Ummy afunguka, ukurasa wa 3. Habari hii pia ikiandikwa katika gazeti hili la Nipashe. Simanzi kifo cha mbunge Chadema, ukurasa wa 8 ikipatikana habari hiyo kwenye gazeti la Nipashe. Gazeti la Mtanzania lenyewe linaandika Zitto Chadema watifuana tena, mzozo huo mpya unaweza kutumiwa na CCM CUF kuwaumiza Ukawa na kuinufaisha ACT Wazalendo. Lijualikali asimulia machungu ya jela, ni habari hii pia ikiandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania. Lakini pia kuna habari inayosema Magufuli waziri mkuu Ethiopia watoa tamko zito mto Nile. Ikiandikwa kwenye ukurasa wa pili kwa undani zaidi habari hiyo kwenye gazeti hili la Mtanzania. Na sasa tuangalie kile kilichoandikwa katika upande wa michezo na burudani, na moja kwa moja naanza nalo gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani, ukurasa wa mbele likiandika mtashangaa Azam FC dhidi ya Yanga, siku ni leo Jumamosi Aprili mosi mwaka 2017 saa 10 jioni katika uwanja wa Taifa. Lakini pia kuna habari inayosema Okwi aigeuka Simba kutua Jangwani, ukurasa wa pili, habari hii ikiandikwa kwa undani zaidi. Mourinho amchana Pogba, amtaka kuachana na biashara. Lakini pia Simba Kagera hapatoshi, ni mchezo baina ya Simba dhidi ya Kagera Sugar hapo kesho kwenye uwanja wa Kaitaba huko mkoani Kagera. Gazeti la Champion lenyewe likiandika hatupangiwi, Yanga ya tamba kufuta uteja, Msuva kufia uwanjani. Lakini pia kuna habari inasema Azam ya komaa bila John Bocco, na kuna ratiba ya mechi mbalimbali hususan kule barani Ulaya hapa, na mechi kubwa ni hapo kesho Jumapili kati ya Arsenal dhidi ya Manchester City majira saa 12 jioni katika uwanja wa Emirates mjini London. Ulimwengu yupo tayari kwa mapambano. Lakini pia kuna habari inasema kesi Tambwe wamlazimisha Kamusoko acheze. Madrid Man United bara lao kwa fedha, ni kuhusiana na masuala ya uchumi wa vilabu hivi viwili vikubwa barani Ulaya na duniani kwa ujumla. Nyasi sasa za wapasua vichwa viongozi Simba. Ukurasa wa nyuma gazeti hili la Champion linaandika Madrid Man United baba lao dunia nzima. Lakini pia kuna habari inasema Jose Mourinho atafuta kazi nyepesi, lawama zote nipeni mimi, ni kauli ya kwake kocha wa Arsenal Arsene Wenger. Gazeti la Mtanzania ukurasa wake wa mwisho linaandika rekodi Yanga Azam kuamua matokeo, Samatta ampa mwaka mmoja Kichuya. Lakini pia kuna habari inayosema Bradley Lowry apata nafuu, atembelewa na Defoni, mtoto yule ambaye anaishi na Bradley Lowry ambaye amepata nafuu, tunaambiwa kutokana na hali yake hapo jana kuripotiwa kuwa ilikuwa mbaya. Gazeti la Nipashe linaandika Yanga dhidi ya Azam, mechi ya kisasi leo. Yanga ingia uwanjani bila nyota wake watano, Kamusoko awafuata Ngoma Tambwe, kesi na Yondani bench. Hakuna atakayesalimika, ni kauli ya kwake meneja wa Simba Musa Hassani Mgosi. Gazeti la Mwananchi lenyewe linaandika kama noma iwe noma tu, Yanga dhidi ya Azam, lakini pia Jurgen Klopp akasirika kuumia kwa Adam Lallana. Gazeti la Uhuru lenyewe linaandika Yanga Azam bila mastaa wao leo. Simba inawaza ubingwa, ni kauli ya kwake Hans Poppe. Johanna Konta aweka historia Miami, Venus atandikwa. Gazeti la Habari Leo nihitimishe nalo katika habari za michezo na burudani, ukurasa wake wa mwisho unaandika Yanga kuikabili Azam bila nyota wake wa nne, lakini pia kuna habari inasema timu ya Nyika yaibua mazito. Chacha na hitimisha dondoo za magazeti.